Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu kwa neema aliyotupa. Leo ni siku yetu ya 19 ya mwongozo wa maombi haya kwa ajili ya mwaka huu, na leo nataka tusimame kuomba kwa habari ya kukataa kila nguvu za kichawi na kila nguvu za uganga ambazo adui ameziweka mbele yetu. Nataka ujue tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba Afrika na Tanzania 65% ya watu ni washirikina, ya watu ni washirikina, ni watu wanaoamini katika nguvu za giza. 65% ya Wakristo ambao wanaenda kanisani au watu wenye dini ambao wanaenda kanisani, 65% katika lile kusanyiko unaloona pale kanisani ni watu ambao wana imani mbili. Anamwamini Mungu lakini hapo hapo anaamini ushirikina. Yaani Jumatatu, Jumapili anaenda kanisani lakini Jumatatu anaenda kwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo ni watu ambao wametuzunguka katika jamii yetu. Unapoangalia watu wa familia yako, unapoangalia watu wa ofisini kwako, kuna ushirikina, kuna watu ambao ni washirikina, kuna watu ambao hawamwamini Mungu, kuna watu ambao wanaamini kwa habari ya uganga na uchawi. Kwa hiyo nataka ujue ya kwamba kuna vita iko nyuma yako. Yaani kuna watu ambao wanakutazama vibaya, kuna watu ambao wanaloga maisha yako, kuna watu ambao kama sio ofisini ni nyumbani, kama sio nyumbani ni kwenye jamii yako. Lakini kwa hiyo ushirikina, uganga, uchawi ni vitu ambavyo tunakutana navyo wakati wote. Lazima kufanya maombi maalum kama ambayo Yakobo aliyafanya. Biblia inasema pakatamkwa neno la kinabii ya kwamba hakuna uchawi utakaosimama juu ya Yakobo, wala hakuna uganga ambao utasimama juu ya Israeli. Na kama uchawi utaondoka na kama uganga utaondoka, kile ambacho Mungu atakifanya kwenye maisha ya mtu kitaonekana. Lakini uchawi ukiwepo mahali, uganga ukiwepo mahali, nguvu za Mungu hazitakuwepo hapo. Lakini tukiondoa uchawi, tukiondoa uganga, habari za mtu huyo zitajulikana, habari za mtu huyo zitaenea, zitasambaa, watu watajua ya kwamba Mungu amekutendea mema. Lakini kwanza tuondoe uchawi, tuondoe ushirikina. Nataka leo tuitumie kumwambia Mungu ya kwamba hakuna uchawi wala uganga katika maisha yako. Mwambie Mungu, hakuna uchawi utakaosimama kwangu, hakuna uchawi utakaosimama wala uganga kwenye biashara yangu, hakuna uchawi wala uganga ambao utasimama kwenye ndoa yangu, hakuna uchawi wala uganga ambao utasimama kwa watoto wangu. Huko mashuleni unapopeleka watoto wako hapako salama pia. Wako watoto wengine wanakuja na mairizi kule shuleni, unajua wako wengine wako na mairizi kule. Kwa hiyo hatuko salama sana. Sasa lazima tumwambie Mungu kwamba hakuna uchawi wowote ambao utakaofanikiwa kwenye maisha yetu, wala hakuna uganga utakaofanikiwa kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwa watoto wako, kwenye afya yako. Hakuna uchawi wala uganga ambao utafanikiwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa 23, na hapa ndipo tutasimamia kwenye andiko hili ambalo linasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Sasa pale kwenye Yakobo toa Yakobo, weka jina lako. Pale kwenye Israeli toa Israeli, weka jina lako. Itasomeka, hakika hapana uchawi juu ya Jackson wala hapana uganga juu ya Jackson. Na sasa habari zangu zitaanza kusemwa juu ya yale ambayo Mungu ameyatenda. Kiri mstari huu muhimu sana kwamba hakuna uchawi kwako wala uganga juu ya maisha yako na kwa watoto wako na kwa familia yako. Kiri asubuhi, kiri mchana, kiri wakati wote, na Mungu akubariki na Mungu akuinue. Nikutakie baraka na neema, na kutakia mwaka wa kibali na mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kumiliki na kutawala, mwaka ambao hakuna uchawi wala uganga ambao utafanikiwa kwenye maisha yako, na kila nguvu za kichawi na kiganga ambazo zimefunga maisha yako zikuachilie tangu sasa unaposikia maneno haya katika jina la Yesu Kristo. Kama hujajiunga kwenye grupu letu la WhatsApp namba 0752966389, nitumie ujumbe hapo nami nitakuunga kwenye grupu ambalo utapata jumbe hizi mpaka tunapomaliza mwezi huu. Nakutakia baraka na neema. Ni mimi mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme. Amen.